Ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hivi leo alishuhudia kuhitimu kwa vijana walioshiriki katika mpango wa benki ya KCB ya kujiajiri unaonuia kuwapa vijana maelekezo jinsi ya kujiendeleza kibiashara. Masomo hayo yananuia kushinikiza vijana kujiajiri, huku jambo la msingi likiwa vijana kupata fursa ya kujiendeleza kibiashara katika mazingira mema yatakayoimarisha uchumi wa nchi. Christine Kamau anaripoti.
Katika hafla hii ya benki ya KCB, Rais Uhuru Kenyatta alisema ni muhimu sana kwa vijana kupata maelekezo na maarifa maalum yatakayosaidia kufaulu kwa ajenda nne kuu za serikali yake. Rais alisema haya aliposhuhudia kuhitimu kwa vijana 10,000 walionufaika kutokana na mpango wa Tujiajiri kwa niaba ya benki ya KCB. Kenyatta pia alisema kuwa serikali ilitenga kando shilingi bilioni 30 itakayotumika katika kuimarisha masomo ya vyuo vikuu ili kutia moyo vijana kuanzisha biashara.
I'm even more delighted, not just by what you have already done, but more so by the ambition that you have set. And I look forward to working together with you as an institution over the next 5 years to meet your target of creating 250,000 direct jobs by the youth and for the youth.
Aidha, rais alisema kuwa serikali yake imezidi kuimarisha hali ya kiuchumi kwa vijana, wanawake na walio na ulemavu kwa kuhakikisha kuwa wanapata asilimia 30 wa zabuni na ununuzi wa serikali kuu.
Let me also take this opportunity to urge other private sector players to emulate Kenya Commercial Bank as well as others and make your contribution through such programs so that together we can achieve the goal of a prosperous and more equitable Kenya.
Kando na mkopo wa serikali wa hazina ya Uwezo ambao vijana hupata, benki ya KCB ina mpango wa kuweka kando bilioni 10 kila mwaka kwa miaka 5 ambao itapewa kwa vijana pekee na ambao una hisa ya asilimia 9. Mpango wa KCB ya Tujiajiri ilianzishwa na serikali mwaka 2016 na tayari vijana 23,000 wamefaidika na biashara zinazoongozwa na vijana 2,000 kuanzishwa. Christine.